Ya kunyang'anywa mawindo na mwanadamu. Shetani akikamata maisha yako, hana historia ya kunyang'anywa mawindo yake na mganga wa kienyeji. Shetani akikamata maisha ya watoto wako, hana historia. Nisikilize, nimesoma kitabu cha Isaya. Nabii huyu anamtabiri Yesu Kristo, anamwelezea kazi atakazozifanya akiwepo duniani, anaeleza jinsi ambavyo atakavyoshughulika, anaeleza kile kazi anayoifanya katika msalaba. Anazungumza Isaya, anaanza kwa swali, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Isaya anaanza kumsema Yesu Kristo, anaeleza vile ambavyo wanadamu watakavyomdharau, anaeleza vile ambavyo wanadamu watakavyomkataa kama ambavyo unavyomkataa wewe. Anaeleza Isaya vile ambavyo Yesu Kristo atakavyouendea msalaba. Unisikilize mtu wa Nzega, ukiona hapa tunamwimbia Bwana, ukiona hapa Wakristo tunasema waliookoka tunasema ya kwamba hatulogeki, ukiona hapa tunatamba kwenye viwanja hivi ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba, ni kwa sababu ya Jehova Mungu wetu, ni kwa sababu ya Yesu Kristo, yeye aliye hai. Tunatembea kifua mbele tukisema hatulogeki ni kwa sababu ya msalaba. Aliokoka kutamba kwake anatamba kwa ajili ya jina la Yesu tu. Hilo jina la Yesu Kristo ndio linalotusababisha tutembee kifua mbele, ni kwa sababu ya msalaba aliyouendea Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tunaona vile Mungu anavyotenda katika maisha yetu. Tuliookoka tunatamba ni kwa sababu ya msalaba. Kama unanielewa, itika amina iliyojaa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatembea kifua mbele kwa ajili ya msalaba. Ndio maana huwa nawaambia watu mnisikie, Yesu wetu yuko hai. Mitume na manabii wote wako makaburini leo, mifupa yao iko makaburini leo, lakini sio Mwokozi Yesu Kristo. Yeye yuko hai, anafanya kazi hata leo. Ndio maana tuko hapa tunaeleza habari za aliye hai, tunaeleza habari za aliyefufuka, aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Kama unanielewa itika amina, haleluya. Anaitwa Yesu Kristo. Kwa huyo tunaokolewa, kwa Yesu tunaponywa, kwa Yesu tunalindwa, kwa Yesu Kristo tunatembea kifua mbele, kwa Yesu Kristo maisha yetu yako salama. Kama kuna mtu ananielewa itike amina iliyojaa. Wala haleluya kwa Mwokozi Yesu Kristo. Isaya anamweleza Mwokozi Yesu hai hai. Hapa wote mlipokaa, kila mmoja anaweza akasimama akasema, mimi kuna baba yangu yuko Mwanza, kuna mama yangu, kuna baba yangu, lakini upekee wa Yesu Kristo ana baba wa dunia hii. Hayuko mwanaume dunia hii anayeweza kusimama akasema mimi ndio niliyemzaa Yesu. Sikiliza nikwambie, uwezo wa Yesu Kristo unatimilika jioni ya leo. Huyu mwanaume ambaye Mariamu akapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, upekee wa Yesu Kristo ukaenda mpaka msalabani, upekee wa Yesu Kristo ukaenda mpaka kaburini, upekee wa Yesu Kristo akafufuka, yuko hai. Unisikilize mtu wa mahali hapa, ndio maana nakwambia kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Ndio maana natamba mahali hapa nikisema kwa Yesu hakuna lisilowezekana, maana kama kaburi na mauti vilimwacha, hata kwako ugonjwa huo utakuacha jioni ya leo. Hata leo jioni ya leo mateso itakuacha, hata leo hiyo kansa itakuacha. Kama mauti ilimkimbia, nasema hata wewe umasikini utakukimbia jioni ya leo. Nasema hivi, kama umasikini unaweza kusikia, lazima usikie jioni ya leo. Nimemwona Yesu akinitoa chini kunipandisha juu. Watu wa mahali hapa, ninamsema aliye pekee anaitwa Yesu Kristo. Hebu ngoja nieleze kidogo. Isaya anasema alidharauliwa, aliteswa Mwokozi.
Amina. Yes. Amen.
Aliumizwa kwa namna ya kipekee, lakini anachonifurahisha Isaya anasema yeye ajuae sikitiko. Kumbe Yesu anajua sikitiko lako, kumbe Yesu anajua huzuni yako, kumbe Yesu anajua tabu yako, kumbe Yesu anajua ugonjwa ulionao, kumbe Yesu anajua tabu ulionayo, kumbe Yesu anajua mzigo ulionao. Inawezekana mume wako akakudharau, hakujali kabisa, anakudharau, lakini Yesu anajua sikitiko lako, anajua tabu yako, anajua msiba ulionao, anajua kukataliwa kwako. Tatizo lako ni moja tu, unapomkataa, unapomwona hafai, unapomwona hafai. Isaya anasema alidharauliwa, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, ukimpa Yesu maisha yako hautabaki vile ulivyo. Ukimpa Yesu maisha yako hautabaki vile ulivyo. Isaya anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Jioni ya leo Yesu achukue masikitiko yako. Jioni ya leo Yesu achukue tabu zako. Jioni ya leo Yesu achukue shida zako. Jioni ya leo ni jioni yako ya kipekee. Usirudi na tabu yako mwanamke, usirudi na shida yako mwanaume, usirudi na tabu yako binti. Yupo Mwokozi Yesu Kristo, yupo Yesu asiyeshindwa. Kama unanielewa, punga mkono juu namna hii. Haleluya! Sikia wewe.